Kama hicho ambacho nitakitoa hapo Jumamosi, na tunafanya taratibu za kuweza kumleta mshambuliaji Max Sirengo kutoka Kenya ambaye tayari mazungumzo kiukweli yanafanyika na leo ama kesho atakuwa anaingia hapa nchini, na tunaamini kabisa kwamba uwezo wake mkubwa kama alivyokuwa akiwasumbua sana Yanga wakati huo, basi atakuja pia ataendelea kuwasumbua wenzetu katika mechi hiyo ya hapo Jumamosi. Na kikosi ambacho hakipo ni pamoja na Kevin Muhagama, Isa Manofu, Madaraka Suleiman, Thomas Kipese, Abdul Mashine, Saidi Swedi, Sulemani Matola, Boniface Pawassa, Barnabas Sekelo, Idi Seleman, Shauri Idi, Yusuf Macho, Emmanuel Gabriel, Kamba Lufo, Ramadhani Waso, Mohamed Mwameja, Abubakari Kombo, Bakari Idi, Shahan Rashid, Wilfred Kidao, Steven Mapunda, Peter John, Robert Damian, Mrisho Moshi, Max Sirengo, Dua Saidi na Ulimboka Makingo. Hicho ni kikosi cha Simba ambacho kimepitishwa kwa ajili ya mechi hiyo ya hapo Jumamosi. Kwa hiyo wenzetu wa Yanga wakae mkao wa kipigo.
Kwa niaba ya klabu ya Yanga ni kwamba sisi kama uongozi tumeafiki kabisa mchezo huu wa hisani kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wa Gongo la Mboto. Kwa hiyo uongozi umetoa baraka zote ili tuweze kufanikisha mchezo huo. Sisi kwa upande wetu hatuna mengi, kwa sababu mara nyingi mpira huchezwi mdomoni, mpira unachezwa uwanjani. Simba wao mechi ya juzi juzi walinusurika kwa sababu tuliwakamata wakatuachia manyoya mkononi. Ilikuwa tuwafunge, lakini skrini kusema kweli iliwasaidia. Na tunategemea kwamba mechi hii ya kesho kutwa ya Jumamosi, nafikiri hata ile skrini haitawashwa. Na kama itawashwa, basi naona ndugu zetu watakuwa wanafanya mipango yao ile ile, kwa sababu wote mliona hata Mwape yule wakati anakwatuliwa pale ilikuwa kadi nyekundu itoke, lakini tu ndugu zetu wale wakabebwa na Nyoso kuweza kuonyeshwa kadi ya njano. Swala la kufungwa kwa ile goli la kusawazisha wanalalamikia sana, lakini ukweli uko pale pale kwamba offside pia ilikuwepo. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa ndugu zetu ambao watacheza siku ya Jumamosi kwa upande wetu wataondoa ubishi wote na safari hii itakuwa ni kipigo. Tukianza kwa kikosi ambacho tunacho, tumeona tuchukue wachezaji wengi pia kutoka nje ya nchi, akiwemo Athmani China, yeye yuko Uingereza. Lakini tukianza namba 1 atakuwa Peter Mwanyika, Mfaume Athmani, Ismail Suma, Mwanamtwa Kiweru, John Mwansasu, Bakari Malima Jembe Ulaya, Mzee Abdalla, Omari Kapilima, Banza Shikala, Anwari Awad, Edwin Mukenya, huyu ataingia Alhamisi. Edwin Mukenya bila shaka mnamfahamu, ni mchezaji ambaye tulimtoa Kenya akachezea Yanga. Wengine ni Shaban Ramadhani, Salvatore Edward, Abdul Maneno, Ali Mayai ambaye yeye atakuwa captain, Waziri Mahadhi Mandieta, Edibily Nyamila, Ephraim Makoe, Boniface Ambani naye pia anaingia Alhamisi, Idi Moshi, Alon Nyanda, Mohamed Hussein, Akida Makunda na Ali Yusuf Tiga. Mazoezi yameanza jana katika uwanja wa Kaunda. Nakumbushwa hapa Bernard Mwalala yumo hapa. Bernard Mwalala, wote ni kundi hilo ambalo litatoka Kenya siku ya Alhamisi. Na ingawa juzi hapa alikuwepo, lakini alisema tu kwamba siku ya Alhamisi atakuwepo. Kwa hiyo Mazoezi haya yanaendeshwa na Kenny Mwasabula ndio kocha. Yameanza jana. Idadi ya wachezaji waliojitokeza jana walikuwa 20 na hapa wachezaji tunao 26. Tunategemea mpaka kufikia siku hiyo ya Alhamis kikosi kitakuwa kimekamilika baada ya mchezaji huyu Athumani China ambaye ameahidi kati ya leo ama kesho atawasili kutoka Uingereza. Kwa hiyo sisi hatuna mengi. Wananyimbo mara nyingi huwa sisi tukishinda wewe huwa unachekelea chooni, kwa sababu mara nyingi wewe sisi tunakujua ni wetu, wewe mpenzi wa Yanga, lakini Yanga akishinda huwa anakimbilia chooni, anacheka alafu sisi ni hayo tu.
Jamani, kama kuna maswali kwa mratibu. Eh?
Wachezaji sisi tumeshamaliza. Sasa.